Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salaf al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du. Ayuha al-ikhwa al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma ba'd, hakika Allah jalla jalaluhu kwa rehma zake na mapenzi yake na taufiki yake Allah tabaraka wa taala amejalia kuwa msingi wa jamii bora ambayo inatarajiwa kuzalisha mafanikio katika jamii ni mujtama ambao umejengeka kutokana na familia zilizokuwa bora. Ili jamii isifike kwa ubora, iwe na manfaa, watu waishi kwa furaha na amani, Allah jalla jalaluhu amejalia familia zinazoishi katika jamii ile ziwe zimejengeka katika misingi bora. Na haya yanatufahamisha kuwa kumbe jamii haiwezi kutengemaa mpaka yawekwe mawe madhubuti yatakayojenga jamii ile, nayo ni familia moja baada ya nyingine. Nyumba yako wewe na nyumba yangu mimi na nyumba ya huyu ndiyo tofali linalojenga jamii yetu. Tofali mojawapo lisipokuwa madhubuti, jengo hili liko hatihati kuvurugika. Na ikiwa matofali yote takriban au mengi katika jamii hiyo au katika jengo hilo ni matofali yasiyofaa, matofali mabovu, maana yake nyumba hiyo inakwenda chini, inakwenda kuharibika. Na ndiyo maana utakuta sheria yetu ya Kiislamu imetilia umuhimu wa hali ya juu kuhusiana na kujenga familia iliyokuwa bora. Sheria ya Kiislamu imeweka vigezo vipi Muislamu aanze kuijenga familia yake, kwa sababu kupitia familia yako wewe moja na familia yangu mimi ya pili ndiyo twategemea kupata jamii iliyokuwa bora. Ikiharibika yangu na ikiharibika ya kwako, hapa tumezalisha jamii yenye matatizo. Na kwenye jamii ndio tunaishi sisi. Maafa, matatizo yote yanazalika kwa jamii, kwa familia ambazo hazikujengeka katika misingi iliyokuwa bora ya kisheria. Sasa kwenye hili nataka tusikilizane kwa umakini sana. Matatizo ni mengi, watu wanakuja na mashakili ya kupwa na ya kujaa. Kwa upande wa wanawake wana manunguniko yao ndani ya familia zao, na wanaume nao vile vile wana manunguniko yao yanayopatikana ndani ya familia zao, bali hata watoto nao huwa vile vile wana manunguniko yao kwa malezi wanayolelewa na wazazi wao. Yote haya ni kuwa baadhi ya watu hawafahamu misingi madhubuti inayojengewa familia. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala amekadiria na amejalia kule kupatikana familia, yaani apatikane mume na mke, pazaliwe watoto. Allah tabaraka wa taala amejalia hiyo ni alama ya uwepo wake na hikma zake na utaalamu wake. Viumbe wakiliangalia hilo, maisha ya kifamilia, mke na mume, raha zinazopatikana, shida zinazopatikana, kukua kwa ulimwengu ni kuanzia kwa mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Allah tabaraka wa taala anataja kuwa ni alama ya utukufu wake. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Dhibiti katika alama zenye kuonyesha ukubwa wa Allah jalla jalaluhu na hikma zake na ilmu yake ilivyokuwa pana, ni kule kukadiria kutokana na nafsi zenu wanaume wapatikane wake, muwe mnalala nao, mnaishi nao, mnapanga nao mipango, kesho tukiamka tufanye hivi au tusifanye hivi. Hilo hilo Mwenyezi Mungu asema ni alama ya uwepo wangu, ni alama ya ukubwa wangu.
Litaskunu ilaiha, ili nyie wanaume nyie mkatulizane kwa wake hao. Mazonge, tafrani, mastress na hivi, rudi kwa mkeo akakutulize. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu katika maisha kunapatikana mapenzi na kuoneana huruma. Inna fi dhalika la ayatin, hakika katika jambo hilo peke yake kuna alama za uwepo Mwenyezi Mungu. Liqaumin yatafakkarun, lakini kwa watu wenye kutafakari, wakizingatia watagundua ukubwa wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa kule kuweka maisha ya mke na mume. Sio hapo tu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akachukulia jambo la ndoa, kuwepo familia ya mke na mume, wakazaliwa watoto, kuwa ni katika neema ambazo neema hizo jumla yake zimo katika aya inayosema thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha siku hiyo ya kiyama mtakwenda kuulizwa kutokana na neema mlizopewa. Hiyo katika neema utakazouliziwa wewe ni kule kupewa neema ya kuwa na mke, na mwanamke kapewa neema ya kuwa na mume. Allah tabaraka wa taala alizingatia sana jambo hili. Anasema tabaraka wa taala, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan, Allah amejalia kutokana na nafsi zenu nyinyi wanaume wapatikane wake. Yaani maana yake umeumbiwa mke anayefanana na wewe, si punda wala si mbwa wala si jini ndo mkeo, kwamba watu walika sisi harusi, njoni mshuhudie na kwenda kuoa. Kubali na kuozesha punda wangu. Vipi mtu anaoa punda? Sema na mimi nimekubali kumuoa punda wako mwenye rangi nyeupe, mkia mfupi, mwenye masikio kadha kadha kadha. Nimekuozesha, nimemuoa. Achukua punda wako nenda naye. Hii. Unarudi nyumbani unamtizama mkeo punda. Hebu vuta imagination, sura ya punda, mishikio ya punda, linakupigia makelele. Vipi maisha haya yanakwenda? Au mbwa mbwa mbwa. Yasingekuwa maisha kabisa. Lakini umewekewa mke anayefanana na wewe kijinsia, kibinadamu. Ukimtazama tu unatabasamu, unampenda, shepu yake ilivyo, kifua kilivyo, mgongo, makalio, kadha kadha, rangi yake, unampenda akitembea. Umewekewa mke kwa sampuli hiyo. Anasema tabaraka wa taala, waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan, na Allah akajalia kutokana na wake zenu mupate watoto, mupate na wajukuu. Warazakakum min at-tayyibat, na akakuruzukuni katika riziki nzuri nzuri mbalimbali. Kisha akasema afabil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Hivi watu hawa kwa kufanyiwa jambo kubwa kama hilo, kuoa, kuzaa, kujukuu, familia inakuwa, maisha yanakwenda hivi, bado watakuja kuamini mambo ya batili, wamshirikishe Mungu aliyewafanyia jambo zuri kama hilo? Wa bi ni'mati llahi hum yakfurun, na neema za Allah tabaraka wa taala watazikufuru. Miongoni mwa neema ni kule kujaliwa sisi kuwa na wake. Hii neema kubwa kupatikana familia. Isitoshe, Allah tabaraka wa taala katika kulitilia mkazo hili, ili mimi na wewe tuone kwamba hili jambo la ndoa ni jambo kubwa, Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake, walaqad arsalna rusulan min qablik, ya Muhammad, tumetuma mitume kabla yako wewe, mitume wote tuliowatuma huko nyuma, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, tumewajalia kuwa na wake na vizazi. Hakuna mtume kukaa bechula kabisa, si mwenendo kabisa aliyoutaka Mwenyezi Mungu. Kidume kikifikisha eji fulani kisiwe na mke, na mwanamke binti akifikisha eji fulani asiwe na mume. Sivyo kabisa Mwenyezi Mungu alivyotaka. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi ni mavazi yenye kuwastiri wao na wao ni mavazi ya kukustirini nyinyi. Hakuna nabii aliyeachwa ovyo asiwe na mke. Tumewatuma manabii kabla yako na wote tukawafanya wawe na wake na watoto. Wama kana lirasulin an yatiya biayatin illa biidhnillah likulli ajalin kitab. Haya yote twayataja kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala analizingatia, analielewa, analitambua jambo la kuwepo familia. Moja katika hizi aya anasema ni alama ya ukubwa wangu kujalia kuwepo familia. Pili, anasema ni katika neema nilizoneemesha kujalia kuwepo familia. Tatu, uzito wa jambo hili, manabii wangu sikuwaacha ovyo, nikawafanya lazima na wao wawe na familia vile vile.
Kwa hivyo tuna haja ya kuelewa misingi bora ya kujenga familia zetu za Kiislamu. Tukifeli katika misingi hii, maana yake tumekosea katika jambo kubwa ambalo Allah tabaraka wa taala analizingatia na analitaka kwetu sisi, na kukosea huko ndiko kunakozalisha matatizo mengi, majanga mengi. Sasa katika misingi ambayo hujengwa familia bora ya Kiislamu, tunaanzia hapa. Uwepo wa familia ni jambo la lazima. Asipatikane kijana wa Kiislamu amefikisha age na uwezo upo. Mtume sallallahu alaihi wasallam apiga kelele kuwaambia vijana, ya ma'ashara shabab, enyi makundi ya vijana wa kiume, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, yoyote miongoni mwenu anayemiliki harakati za ndoa, albaa, anaweza kumiliki matayassar, riziki anapata kidogo kuweza kumlisha mke kiasi cha haja. Si lazima umlishe kama wanavyolisha wengine, kwa kiasi cha uwezo wako. Na unao uwezo wa kupata pahala pa kumlaza mtoto wa watu wa kike, na hili ndio sharti katika masharti makubwa ni hili, upate pahala pa kulala naye. Maana kula mnaweza mkala popote pale, hata hotelini. Kulala mtalala wapi? Na hapa ndo penye kila kitu, hapa ndo panapozalisha hiyo familia yenyewe, watoto wapatikane, ni hii kulala. Kwa hivyo jambo la kulala ni zito sana. Basi mtu akifikisha level ya kumiliki albaa faliyatazawaj, Mtume asema mbio mbio akimbilie kuoa, faliyatazawaj. Sasa hii ndoa ambayo inajenga familia ina misingi inajengwa katika Uislamu. Hapa ndio kwenye maudhui yetu, misingi ya familia bora ya Kiislamu inajengwaje? Ndugu zangu, tusikizane vizuri. Tunaharibu pahala pakubwa sisi kwa sababu hatufahamu misingi madhubuti ya kujenga familia zetu. Jambo la kwanza ambalo kila Muislamu anatakiwa kulizingatia ni jambo la kuchagua huyo ambaye unakwenda kujenga naye familia. Usikurupuke, usilaghaike na shape alionayo mwanamke, usilaghaike na kadhaa wa kadhaa au marafiki wakakusukuma tu, we mpaka leo hujaoa, we utakufa kapera, we Ramadhani wenzio wanapikiwa uji na wake zao huko, we huishi kule kwenye migahawa. Eti ikawa hiyo ndiyo nabia, ndiyo msukumo wa kukusukuma wewe ndio ukaoe, ukatikise, na mimi nataka mke, na mimi nataka mke. Haya, akapewa mtu mke kwa sababu ya msukumo kama huo. Hujaoa, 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 usikae na sisi, usikae na sisi. Ndivyo vijana wengi hivyo huoa hivyo. Hivyo sivyo inavyoendewa ndoa. Kwanza mke anatakiwa achaguliwe, huyu ndio unakwenda kuzaa naye, huyu ndio unamtegemea azae watoto bora, huyu chagua. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tunkahul mar'atu, huolewa mwanamke li arba'in, kwa mambo manne. Chagua, angalia sifa nne alizonazo mwanamke. Mwanamke huolewa limaliha, walihasabiha, walijamaliha, walidiniha. Huolewa kwa sababu ya mali yake, ni moja katika sababu zenye kumpelekea mtu ende akaoe pale. Na nasabu yake, ukoo mzuri alionao, tunakwenda kuoa kwa sababu hiyo vile vile. Na uzuri wake pia ni sababu zenye kuangaliwa. Lakini mwisho asema na dini ya mwanamke ni moja katika sababu nne zenye kumpelekea mume ende akaoe pale. Kisha zote tatu Mtume akaziweka pembeni, akaeka pembeni mali, akaeka pembeni uzuri, akaeka pembeni nasaba. Vyote usiviangalie hivyo kwa kipaumbele cha kupewa kipaumbele. Fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Mtume anasema chagua yule mwenye dini, hata kama hana uzuri wa kuvutia mno, sharti tu akupendeze. Alhamdulillah, huyu unaweza kuishi naye. Maana usije ukaoa mwanamke alafu baadaye kila siku ukawa unalalamika, mimi nimeoa mwanamke akicheka kama analia bwana, mimi nimeoa mwanamke akitembea kama anarudi nyuma bwana. Si ulioa mwenyewe? Nani alikufunga kamba? Basi oa mwanamke ambaye macho yako yamempenda, yamemtazama, yakamridhia. Na tuko tofauti sisi katika kupenda. Macho yangu sio ya kwako. Mimi naweza kupenda mweupe, wewe ukapenda mweusi, hakuna tatizo. Wala mimi sina nafasi ya kukwambia wewe Wewe ndio hujaona watu wote wako wameenda kuoa mweusi yule? Ndio ndo kapenda mwenyewe hivyo. Au hujaona watu wote wako wameenda kuoja na jike linagonga juu refu kama hivi? Hujaona wewe wanawake saizi yako refu hivi? Na mwingine tu mwambie wewe umeoa kijana jike kifupi kama mtoto wako, umemshika mkono mpeleka skuli, ndo mkeo huyo. Yeah. Hivi ndo kapenda mwenyewe, ndo jicho lake limetulizana pale. Kwa hivyo kila jicho linapenda. Maana kuna Majnun Laila, yeye kila kitu Laila, kila kitu Laila, mpaka hiyo siku watu wanasema hebu mleteni huyo Laila tumuone huyu, mbona kachanganyikiwa. Laila, Laila, Laila. Kuja kuletwa huyo Laila, watu wanasema aka ndo huyu wewe aliyokurusha akili, mbona ana mbele ana nyuma. Majnun Laila anawaambia haya macho yangu ukipewa wewe na yako nikipewa mimi, basi wewe utakuwa ni chizi kwa kumpenda huyu na mimi nitakuona wewe chizi kwa kumpenda huyu. Wampendea nini? Lakini macho nilonayo sio ulionayo wewe. Hivyo tu basi, yangu mimi ndio hapa yashakufa yashaoza. Kwa hivyo sifa hizi zipo. Uzuri ndugu zangu unakwisha, kuna kuzeeka. Allah tabaraka wa taala sema waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq, yoyote tutakayempa umri tutampunguza katika maumbile. Uso unaanza kukunyaa, maziwa yanashuka, kitu kadha, inakuwa hivyo, yani maumbile yanabadilika. Mali ipo, kuna kufilisika, hichi na hichi kinaondoka, dini haiondoki. Ukimuoa kwa dini, dini kila siku inakuwa kwa kusikiliza mauidha kadha kadha kadha, kuna sihiana, inakuwa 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 kila siku zikienda hakadha. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam ataka tuchague, na akija mtu kuposa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anapokuja mtu mkimridhia dini yake yuko vizuri, mkaridhia na tabia zake. Sio dini tu, dini msikitini kila mmoja kama sahaba. Wakati mwingine inawezekana ukaona nimekaa hapa mimi nazungumza, ukasema da, huyu ananifaa huyu, nikampe mwanangu. Ah, ngoja taratibu shekh, kuna na tabia. Wengine ni wazuri msikitini, lakini kawaulizeni hao wake zao wanaoishi nao, yukoje huyu? Basi hapo mke akianza kufungua kinywa chake, tunaweza tukaweka mikono kichwani, ndio shekhe wetu huyu anatuswalisha. Allah tuhifadhi. Wako watu hivyo misikitini huko wazuri kabisa. Kwa hivyo tumridhie mtu dini yake, tufuatilie na tabia zake, huyo mpeni mke. Umeona hiyo? Hiyo ni kuchagua, hiyo sio yoyote tu. Illa tafaaluhu, msipofanya hivyo mkawa mnaozesha kwa vigezo vingine, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, itatokezea fitna kubwa katika ardhi na ufisadi mkubwa, ndoa zitavunjika, mashaka yatakuwa makubwa, kwa sababu msingi wa kuchagua mke mwema umepotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-dunya kulluha mata'un, dunia yote ni starehe, wa khairu mata'iha almar'a as-saliha, na starehe bora zaidi utakayoipata katika maisha yako ni mke mwema utakayemchagua ukenda ukaishi naye, huyo ndiyo starehe kubwa zaidi. Ukipata kidogo anakuliwaza, anakwambia wangu usio na wasiwasi, muhimu ulete cha halali tu, hata kiwe kidogo kiasi gani. Sio wale wanawake watakaokuambia ya kwamba mwanamme mzima umetoka mchana kutwa ndio umerudi na hichi we, ama mimi sijapata mume kweli kweli. Kweli na mimi sijapata mke vile vile. Maana kama we mke mtu kishakwenda kuhangaika mchana kutwa alafu anarudi unamwambia hivyo, ana huyu mume hajapata mke vile vile. Lakini haya yapo katika majumba yetu. Ni kwa nini? Watu walifeli kwenye kuchagua. Kwa hiyo msingi wa kwanza mkuu kabla hujaingia kwenye ndoa, usifate mkumbo wa watu. Chagua nani ninakwenda kujenga naye familia. Huu ni msingi wa mwanzo huo. Jambo la pili, tukishakuwapata hao wake insha Allah wakawa wazuri, tukipata kizazi, watoto, jambo la usimamizi wa kulea watoto katika mazingira ya dini ni jambo la msingi wa pili. Na hapa familia zetu nyingi zimefeli, zimekita katika mambo ya kidunia tu, watoto wanasokomezwa kwenye dunia tu. Sisi tuna malengo, tukizeeka watatusaidia vipi katika dunia? Hatuna fikra tukifa watatuombea dua au hawatuombei dua hawa. Mtoto wako unayemlea usiyemfundisha Allah ni nani, mtume ni nani, dini ya Uislamu ni nini, hilo ni bomu na ni kaa la moto unalolilea ndani ya nyumba yako. Iko siku litakuripukia, iko siku atakutukana, iko siku atakupiga, iko siku atakufanya vya kukufanya. Kisha kuwa bosi awaambie wafanyakazi wake, mamona mzee huyu asikanyage tena hapa, asivuke, akivuka hapa na kufukuzeni kazi.
Bosi, huyu si baba yako? Msema sogea hapa. Ni nani huyu? Ni mtoto uliyemzaa mwenyewe, ukamsomesha wewe skuli mambo ya kidunia, hukumfundisha Allah ni nani. Leo bomu hili linakulipukia. Laiti ungelimfundisha Allah ni nani, mtume ni nani, wallahi angejua haki ya wazazi wawili. Angejua haki ya wazazi wawili na kwamba hawezi kuilipa. Basi msingi wa pili ni kuwalea watoto katika malezi ya kidini zaidi kuliko malezi yoyote. Hapa tutakuwa na familia bora na tutakuwa na jamii bora inayotuzunguka. Watoto watakuwa na adabu, kuwaheshimu wazee. Watoto wakimwona mzee anakuja, hata kama si babake mzazi, atakwenda kumpokea mzigo. Imepotea tamaduni hii kabisa katika jamii zetu, kwamba mtoto anakuja hivi anamwona mtu mzima na mzigo, ni babake fulani, akampokea mzigo ule. Imepotea. Kwa nini? Kwa sababu malezi ya Kiislamu ni misingi ya kujenga familia bora, yamesahulika na Waislamu. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu. Wake wanaingia mwanzo hapo, kisha wanafuatia watoto. Watu wenu waokoeni na moto. Vipi utamuokoa na moto? Kwa kumfundisha Allah ni nani, kumfundisha mtume ni nani, kumfahamisha dini ya Kiislamu ni nini. Waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidad. Al-aya mahallu shahid, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni kwanza nafsi zenu na nafsi za watu wenu, watoto wenu, wake zenu, ziokoeni kutokana na moto wa Jahannam. Vipi? Kwa kulea katika malezi ya kidini. Kadhalika Allah tabaraka wa taala asema katika sampuli za malezi, asema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Katika sura Taha asema wa'mur ahlaka bis-salati, wewe kuwa na tabia ya kuwaamrisha watoto wako kuswali, na kabla ya kuwaamrisha uwe na tabia ya kuwaombea dua. Hapa tusiulizane, lakini tukianza kufanya tathmini sensa, ni nani mara ya mwisho anakumbuka kupiga goti kumwambia Allah, rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Hii ni dua ya Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ujnubni wa baniya an na'budu al-asnam, kuomba dua kukiombea kizazi. Ni nani katika sisi mzungumzaji na wasikilizaji na hao watakaotusikiliza huko baadaye sauti hii na video zikiwafikia, afanye mtu tathmini hii mwenyewe kwenye nafsi yake. Lini mara ya mwisho ulikaa kitako ukaomba dua kabla ya kumwamrisha? Wewe muombee kwa Allah amfanyie wepesi. Lini mara ya mwisho? Ala, wazazi tumeghafilika. Qur'ani imetuchorea picha. Ibrahim alayhi salatu wassalam anawaombea dua wanawe, ya Rabbi ujunubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Rabbi niepushe mimi na kizazi changu kuabudia masanamu. Rabb innahunna adlalna kathiran minan nas, miji sanamu hii imepoteza wengi katika watu, mitandao imepoteza wengi katika. Usifikirie kwamba masanamu zama hizi mpaka ulikute sanamu limewekwa hapa, la. Wakati mwingine ni fitna hizi mitandao, matelevision, vipindi mbalimbali vinavyowekwa katika majumba yetu peke yake ni fitna katika zama hizi. Mahmud al-Misri anasema katika moja ya kitabu chake Rihlatun ila Dari al-Akhirah, alipokuwa akielezea ile aya waqala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada waqala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Siku ya Kiyama mabwana wakubwa viongozi na wale waliotawaliwa wadogo wadogo watakuwa wakilumbana mbele ya Allah. Wale waliotawaliwa wadogo wadogo watawaambia wale mabwana wakubwa, laula antum lakunna mu'minin, lau kama sio nyinyi sisi tungekuwa waumini wazuri tu. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, wale mabwana wakubwa watawaambia wale wadogo wadogo waliokuwa wakiongoza, anahnu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum, hivi mwataka kutusingizia sisi ndo tulikuzuieni msifuate uongofu baada ya kukujieni? Nyinyi mlikuwa ni waovu wenyewe, sio sisi. Watajibu bal makru layli wan nahar, mlitufanyia vitimbi vya usiku na mchana. Anasema Mahmud al-Misri, katika zama zetu hivyo vitimbi vya usiku na mchana ni haya ma social medias, ma television, hivi ni vitimbi vya usiku na mchana vilivyoandaliwa.
Kupotezea watu muda, kuwatoa watu katika maadili ya Kiislamu, waone maadili yasiyokuwa Kiislamu, kuanzia kwenye mavazi, kuja kwenye ibada, maamiliano ya mke na mume, kijana wa kike na wa kiume, watolewe ule uzito wa kuamiliana, kupeana mikono, makru leili wa nahar. Wallahi watu hawalali. Kwa hivyo mzazi anatakiwa awe na tabia ya kuwalea watoto katika misingi bora, ili familia iwe bora, na katika njia ni kuwaombea dua. Ya Rabbi, niepushe mimi na watoto wangu kuabudia masanamu, kufanya mambo ya anasa. Kisha Ibrahim akaomba dua vile vile, Rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua. Ewe Mola wangu, nijalie mimi kuwa ni mwenye kusimamisha swala, sio peke yangu na kizazi changu. Rabbana wa taqabbal dua. Ewe Mola wangu, nakuomba ukubali dua yangu. Na hapa anasema ukishakuomba dua, simama madhubuti kuamrisha nyumbani. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrisha watu wa nyumbani kwako kuswali, kufuata dini, kushikamana na msimamo wa sawa sawa, kisha kuwa na subra juu ya hilo. Hilo ni jambo zito, kwa sababu ulimwengu huko nje kuna maelfu wanamtaka mtoto wako atoke katika mstari wa sawa sawa, anakutana nao wengi. Wewe akirudi nyumbani anakukuta mmoja, wewe unapambana na maelfu yaliyopo nje. Wao wanamtaka mtoto amtie katika anasa, wewe wamtaka rudi katika dini. Wewe mmoja, huko nje kuna maelfu, anasoma nao, anaona mabarabarani, kadha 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 kadha. Istabir, kuwa na subra. Ujira wake Allah anasema la nas'aluka rizqa, hatutokuuliza sisi riziki utaipata wapi. Simamia dini ya watoto wako. Nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, tutakuletea riziki na mwisho mwema utapatikana kwa wacha Mungu. Kadhalika Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amwambia Mtume sallam, wa andhir ashirataka alaqrabin, kuwa na tabia ya kusimama kuwaonya jamaa zako wa karibu. Mkeo anaingia humo, watoto wako wanaingia humo. Huu ni msingi wa kujenga familia. Msingi wa pili katika mada yetu hii tutakaotaja katika misingi mitatu mikuu. Kwanza kabisa, kuchagua yule unakwenda kuishi naye. Pili, kizazi kisimamiwe madhubuti. Ukighafilika kwenye hilo, wewe umeanza kuiharibu jamii. Na mimi nikighafilika, na mimi naiharibu jamii. Nyumba, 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 nyumba zimeghafilika, maanake jamii hii haiwezi kuwa jamii bora kabisa kabisa. Lakini mimi nikianza kushika wa kwangu, na wewe ukashika wa kwako, na yule akashika wa kwake, wallahi jamii yetu imetengenea. Jamii yetu imetengenea. Mtume sallam katika mtindo wa malezi anasema, muru auladakum bisalati idha balaghu sab'a, shika mtoto wako mwamrishe kusali toka akiwa mdogo miaka 7 tu, shike, mfundishe dini. Wadhribuhum alaiha idha balaghu bi'ashr, na muwe mnawapiga watoto wakiwa hawataki kuswali wanapofikisha miaka 10, pigo la kumfunza mpaka ajue kwamba hii swala kumbe ni nzito, mpaka baba ananipiga ajue kwamba ni nzito. Haya yote ni katika mifumo ya malezi. Na Mtume sallam anasema wafarriqu bainahum fil madaji', watofautisheni watoto wenu katika malazi. Ikiwa Allah amekupa uwezo, wanaume walale mbali na wanawake walale mbali. Watu wanaona sasa hivi katika television, wallahi cartoon anazoangalia mtoto wa miaka 3, miaka 2 zina mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kukumbatiana, mambo ya kiss, mambo ya hivi na hivi, wakati mwingine tendo la ndoa kabisa. Iko siku nilitumiwa mimi, ambaye Sheikh Osad, hebu angalia mambo haya. Ni television channel moja inaitwa CN Cartoon Network, maarufu Cartoon Network, aonyesha kitendo cha ndoa kabisa, cartoon zinafanya na watoto hapo wanaangalia. Sema Sheikh, nimerudi nyumbani na wakuta watoto wangu wanaangalia hivi. Ni msiba, ni nyangarika umeliingiza mwenyewe katika nyumba yako, umeshindwa kulisimamia, tahamaki watoto wanaona hivi. Mtoto wa kiume na mtoto wa kike wanalala pamoja, ni ndugu, kisha wameona kitu kama kile, hawajui madhara yake, wakatamani kufanya. Ni mchezo kwao, ni mchezo kwao. Kwa Mtume sema tofautisha katika malezi, hata wa kiume kama uwezo upo, basi ikifikia age ile 10 kwenda juu, kama uwezo upo, basi wa kiume na wa kiume vile vile tofautisha katika malezi. Wanaweza kaharibiana wao kwa wao, na haya tuyajua vizuri si katika miji yetu yapo, wanaharibiana wa kiume. Kwa hivyo hii ni katika sampuli za malezi. Jambo la pili. Jambo la tatu, na hili ndilo nataka tukite kidogo, ni jambo yani katika msingi wa tatu wa kujenga familia bora ni kutambua kila mmoja katika mke na mume haki ambazo yeye anazistahiki kuzipata kutoka kwa mwingine, na haki ambazo ziko juu yake yeye anatakiwa kumfanyia mwingine. Hapa mimi na wewe twaingia katika ndoa, twatakiwa tujue mimi nina haki gani za kumfanyia huyu, Na huyu ana haki gani za kunifanyia mimi nastahiki kuzipata kutoka kwake? Kuto kuyajua haya ndugu zangu kumeharibu mambo mengi. Tumekosa familia zenye misingi bora, malalamiko yamekuwa mengi, na kwenye hili kwa pande zote mbili, kike kiume, wanaharibu kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo kwanza tufahamu kwamba Allah tabaraka wa taala anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na hawa wanawake wanastahiki kupata haki mfano ambazo zile zilizopo juu yao kuwafanyia wanaume wao. Wametakiwa kuna mambo wawafanyie wanaume zao, lakini na wao wana haki zao wanazostahiki kuzipata kutoka kwa wanaume, pamoja na kwamba walirijali alaihinna daraja, wanaume wana daraja kubwa ya kupata haki kutoka kwa wanawake, lakini pia na wanawake nao wana haki zao ambazo zatakiwa zitoke kwa wanaume. Hii ni aya yenye kuonyesha kwamba kuna haki pande zote mbili, pamoja na kwamba mwanamume ana haki kubwa, walirijali alaihinna daraja, Allahu azizun hakim. Na Mtume sallam anasema katika hadithi yake, ala inna lakum ala nisaikum haqa walinisaikum alaikum haqa. Fahamuni, ala harfu tambihi, ala zindukeni, inna lakum ala nisaikum haqa, hakika mnastahiki nyinyi juu ya wake zenu kuzipata haki fulani, lazima uzipate, na wake zenu wanastahiki kupata haki zao kutoka kwenu. Huu ni msingi wa utakaojenga familia bora katika familia za Kiislamu, kujua haki za mke na mume. Kwa upande wa haki za wanaume, tuanza kutaja mifano haki anazostahiki kuzipata mwanamume. Jambo la kwanza imekuja katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume anasema idha daa arrajulu imra'atahu ila firashih, mume atakapomwita mkewe katika tandiko lake, katika kitanda, kwa ajili ya starehe ya mke na mume, faabat, mwanamke akakataa bila ya sababu ya kisheria, fabata ghadban alaiha, usiku ule ukapita mwanamme akakesha, bata akakesha mwanamme amemkasirikia mwanamke yule, la'anataha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanamlaani mwanamke yule mpaka ipambauke asubuhi. Wallahi, katika mambo yenye kusababisha mivurugiko katika ndoa, familia, ugomvi kila siku hawishi, ni watu kunyimana hizi haki. Wakati mwingine kuna baadhi ya wanawake hawaumwi wala hawajachoka, wao ni wanawake wa kukaa tu kwenye vioo, kuchana nywele na kupaka piko na kujitia, kujifikiza maudi na hivi na hivi, basi kwenye tendo la ndoa ni wabovu kweli kweli baadhi ya wanawake wetu. Tena mwambie mwanamume kabisa kwamba mimi leo nimepaka piko yangu hii, naona itanichafuka, au nywele zangu nimekwenda saluni leo naona zitatibuka tibuka, au hivi au vile, au na mchezo wangu musalsalati hizi sijamaliza series yangu, we lala, nikimaliza nitakuja, au simu sijamaliza magroup, hizi kesi zinakuja. Yani mume ananyimwa stafeli kwa sababu ya simu. Ndio mmoja anasema, wallahi, ambia mke wangu hii simu anayotumia sasa hivi ni simu ya 3 au ya 4. He, kwa nini? Mbona mkeo mzembe atupa simu hivyo? Anasema hazitupi, ni mimi nazichukua nazitia kwenye maji. He, mbona hivyo? Ndio. Yani huyu yeye akikamata simu, hata ukimwita kitandani, anataka kumaliza kwanza magrupu yake kuwajibu watu wa wapi na wapi na wapi. Mume hukasirika, huchukua simu uitie chooni. Hao ugomvi, kisha yeye hajiwezi, kesho aingia mall anunua simu nyingine ampa. Itakwenda afanye tena hivyo hivyo. Wanawake zetu tulionao majumbani, kuna wanawake wamesifiwa katika sheria wabaya, kila siku wao wanaumwa. Wapo hao. Anaitwa katika tendo la ndoa, sema leo sijisikii vizuri, leo nimechoka. Wallahi hana lolote. Wapo wanawake hao. Alafu mwanamume akisema anataka kuongeza mke, oho, mahakama za kadhi zote atajulikana kuanzia siku hiyo. Mashehe wote watapigiwa simu kuanzia siku hiyo. Vikao vya familia vitawekwa kuanzia siku hiyo. Nini tatizo? Bwana anataka kuongeza mke. Humpi unyumba, humpi. Anaambiwa hivyo mwanamke, anajitetea kwa haya na yale. Hili ni katika mambo yenye kusababisha magomvi mengi katika familia. Katika riwaya imekuja, idha talaba ar-rajulu almar'ata ila firashihi faabat alayhi, mume akimtaka Mkewe katika tandiko akamkatalia, kana alladhi fi samai sakhitan alaiha hatta tusbiha, yule aliyoko mbinguni Allah jalla jalalu anamkasirikia mwanamke yule mpaka papambauke asubuhi. Hii ni haki ya mume. Mwanamke wakati wowote ikiwa hana dharura ya kisheria, mume akimuhitajia, basi mwanamke anatakiwa kwenda kummakinisha mume wake. Mume akihitaji kustarehe na mwili wake, anatakiwa kummakinisha, amwache astarehe, agaregane nao, asifike tu katika sehemu za haram ambazo Allah tabaraka wa taala ameharamisha, akaingia kinyume cha maumbile. Lakini hii ni haki hasa mwanamke amwachie mume ajifarague atakavyo. Yani mwanamme akimwambia mwanamke vua nguo zote, haya kisha chukua, nenda jikoni kaniletee kikombe cha maji, mwanamke anakwenda kama kitoto cha sanamu vile, huyo anakwenda. Akishakurudi akileta kikombe cha maji, ambaye mbona umeleta kikombe hichi? Mimi nilikuwa sitaki hichi, nataka kile. Haya, rudi tena, ili mume atizame tuone raha. Basi mwanamke atakuwa kufanya hivyo. Akishakumaliza ampe kazi nyingine, haya maji la sitaki tena, rudisha maji sasa, njoo nikufanye hivyo, amzungusha mle. Mwanamke hataki kusema akapiga we. Hii ni haki ya mume kwake yeye. Mume ana power hiyo ya kumwambia mwanamke hivyo. Ndio. Sasa anasema Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, law kuntu amura rajulan, Mtume asema lau mimi ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha mtu ahadan, mtu yoyote yule, an yasjuda li ahadin, kumsujudia mwenzake, mtu amsujudie binadamu mwenziwe, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningelimwamrisha mwanamke msujudie mumeo. We mwanamke, mume akirudi nyumbani tuporomoka kwanza kusujudu, kwa haki kubwa alionayo mume kwa mkewe. Hatukutoa go ahead kwamba sasa hivi watu wakirudi majumbani warudi vifua mbele, na haki kubwa nimepewa leo huko msikitini. Haya, vua nguo, anza kutembea. Kwa hivyo ikawa tena ukishuka kitandani hapo utashuka kwa mguu huu, tena utashukia upande huu, nisije nikakuona umeshuka upande huu. Na ukitaka kwenda chooni naomba uniombe ruhusa. Mpaka ikawa tena ni hivyo. Ana haki mwanamume kufanya hivyo, lakini tena isiwe tena ndio kutesana tena watu wakatumia power hiyo kwamba tena mtu akawa na bichwa mpaka mlangoni likawa halipiti. Kisa nini? Kaambiwa ana haki kubwa alistahiki kusujudiwa. La, zipelekwe vizuri. Hii ni kuonyesha kiasi gani mwanamume ana haki kubwa kwa mwanamke. Hii ni haki ya mume. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika riwaya, ala wastausu bin nisa'i khairan, enyi wanaume usianeni kuhusiana na hawa wanawake, usianeni kheri, kutaneni kama hivi, muhusiane kuishi vizuri na wanawake. Fa innama hunna awanun indakum, hawa wanawake ni mateka kwenu nyinyi. Umemtoa kwao kwa baba zake na mama zake, sasa amekuja umemweka ndani, hana ndugu, hana nani, hana nani. Mume anapawa, mwanamke akifa babake mzazi, mume anapawa kumwambia huna ruhusa ya kutoka kwenda mazikoni. Na naam, mwanamke atoki. Akilazimisha kutoka, dhambi. Mume anapawa hiyo, mume anapawa hiyo. Ataka kwenda kutembea nyumbani, usende. Mimi hujaniokota mimi ndio usende. Ndio kweli sijakuokota, si nimeozeshwa, nimeambiwa nimekuozesha na mimi nikasema nimeoa. Mume ana haki hiyo ya kufinya akamwambia usende. Ndio Mtume anasema hawa ni kama mateka, umemkamata. Mateka alivyo, akishakutekwa katika vita, akiambiwa vua nguo nenda uchi, hivyo. Afanya hivi, nikatekwa katika mateka. Anasema laisa tamlikuna minhunna shay'an ghaira dhalik, nyinyi wanaume hamumiliki jambo jingine kubwa zaidi ya hili la kwamba mwanamke kwako ni kama mateka, umwamrisha wamkataza vile utakavyo, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa wanawake hawa watakapoleta uchafu, uovu wa wazi, uzinifu na nushuzi zozote za wazi. Fa in fa'alna, ikiwa watafanya machafu maovu ya wazi, Mtume anasema fahjuruhunna fil madaji, ni adab kumhama mwanamke katika malala, ni kumtia adabu, ni kumtia adabu. Unamhama katika kitanda, wewe unalala hivi na yeye analala hivi, wakati mwingine unalala chini, yeye analala juu, wakati mwingine unalala chumba hichi chumba hichi. Usitoke ndani ya nyumba tu ukaenda ukalala nje, kwamba hiyo ikawa ndo fursa ya kwako wewe kwenda kulala nje. La, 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 la. Akifanya uchafu wa wazi na kashagombwa hasikii, ruhusa kumhama katika malazi. Wadhribuhunna, lakini Mtume anasema kuna baadhi ya wakati mpige mwanamke.
Lakini pigo lenyewe dharban ghaira mubarrihin, ni pigo lisilotia ulemavu, pigo lisiloumiza. Sio kwamba ushapoa go ahead mpige mwanamke ndio ukamwambia haya kaa hapo, tena ukaona boxing zako zile gloves, kwamba tena mwanamke siku hiyo akikuona wewe umevaa gloves yako ajua leo hapa hapatoshi, itatekenywa mbavu, itapigwa ya kifua, itapigwa ya wapi, hivyo utashangaa mwanamume ana fimbo kaitundika hapo, ana fimbo yake maalum hiyo, isiguswe, isiguswe. Ya nini fimbo hii? Sema hii ya kumpigia mke wangu hii. Mkeo? Nasema hii inamtia adabu kweli kweli. Amkamata ambaye shika hapo, kama tia makwaju kweli kweli. Wako baadhi ya wanawake hivyo wanatiwa makwaju kweli kweli kama mtoto wa chuoni. Eti huyu naye ikifika kesho au usiku ataka mwanamke akamstareheshe, twende tukalale pamoja, ampige makwaju kama hivi. La, Mtume kasema piga, lakini dharban ghaira mubarrih, pigo lisiloumiza, la kutia ulemavu, pigo la kumfundisha azingatie, mume wangu tumeoana, harusi imefanywa, mastarehe makubwa, leo ananipiga, yaonesha nimemkera kweli kweli mume wangu, kanipiga kofi. Mwenye akili atazingatia. Lakini na wewe mwanamume vile vile utakiwa uangalie, kuna baadhi ya wanawake wengine ni Tyson wao. Yaani wewe ukijitizama kimwili chako na ukimtizama yeye unahisi kabisa huyu nikimpiga kofi kesho watu wanakuja kuniangalia hospitali. Sasa huyo sio kupiga huyo, utakuja kutupa kazi ya kuja kuangalia hospitali bure, kisha tukikuuliza uone tabu kutuambia nini kimekukuta. Wewe jana uliondoka mzima, mbona usiku tu ghafla asubuhi tuje tukuangalia hospitali, hujapata ajali, hujapata nini? Sema Sheikh, acheni tu, acheni tu, Mwenyezi Mungu mkubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa. Kuna wanawake wengine sio kupiga, ukimtizama la, achana naye, tafuta kesi, jambo jingine, vikao vya kifamilia usuluhishe, sio kampiga akakupiga bure akakuvunja, kisha ikawa tena aibu kutoka nje. Fa in ata'nakum, hawa wanawake wakiwa wanakutiini, wanakusikilizeni, fala tabghu alayhinna sabila. Mtume anasema msiwatafutie njia tena za kuwatia makosani. Mwanamke mwema anakusikiliza, usimtegetege ukamtafutia dosari tu ili umpachike maneno, umpachike lawama. Usimfanyie hivyo, haistahiki katika sheria. Ala inna lakum ala nisaikum haqa, ndio akasema sasa, fahamuni kwamba nyinyi mna haki zenu kwa wanawake wenu, walinisaikum alaykum haqa, na wanawake, ala inna lakum ala nisaikum haqa walinisaikum alaykum haqa, nyinyi wanaume mna haki zenu kuzipata kwa wanawake na wao wana haki zao wanastahiki kuzipata kwenu. Fa amma haqukum ala nisaikum, haki zenu mnazostahiki kuzipata kutoka kwa wake zenu, fala yutina furushakum man takrahun, hawastahiki kuwakanyagisha matandiko yenu wale mnawachukia. Yani mwanamke hastahiki kumuingiza ndani ya nyumba mtu ambaye mumewe anamchukia, hata kama ni babake, hata kama ni kakake, hata kama ni yoyote. Hastahiki mwanamke kumuingiza ndani ya nyumba mtu ambaye mumewe hataki aingie katika nyumba. Wala ya'dhan fi buyutikum liman takrahun, wasije wakamruhusu kuingia katika nyumba mtu ambaye nyinyi mnamchukia. Hiyo ni haki ya mwanamme kuipata kutoka kwa mkewe vile vile. Anasema ala wa haqquhunna alaykum, tambueni haki za wanawake juu yenu. An tuhsinu ilayhinna, ni muwafanyie wema wanawake hao, muishi nao kwa wema, kwa maneno mazuri, kwa upole. An tuhsinu ilayhinna fi kiswatihinna, katika mavazi yao wanayoyavaa, wa taamihinna, na katika vyakula vyao wanavyokula. Kile unachokula wewe mlishe mkeo vile vile. Tutakuja kutaja hapa katika haki za wanawake vile vile. Kwa hivyo katika sehemu hii ya haki anazostahiki kuzipata mwanamme kutoka kwa mkewe, taban ziko nyingi, lakini tumezitaja zile za ujumla. Ya kwanza ambayo ni kubwa ni kule Mtume sallam na Allah tabaraka wa taala kujalia istahlaltum furujahunna bikalimatillah, nyinyi wanawake mmezifungua na kuzihalalisha nyinyi wanaume mumehalalisha tupu za wanawake hawa kwa kupitia neno la Allah. Unaisanifu utakavyo tupu ya mwanamke kwa nguvu zitakazo, kwa dakika utakazo, kwa mara utakazo, kama kwa siku mara 10, 10 na ngapi utakavyo wewe, utakavyo. Kuwa makini tu, unaweza ukafa wewe tukakupeleka hospitali, lakini utakavyo, kwa staili utakazo, umeruhusiwa hivyo katika sheria ya Kiislamu. Hii ni haki ya kwanza kubwa, lakini zilizobakia ni ile taa ya hali ya juu. Mwanamke yuko chini ya taa, Mtume asema ni kama mateka. Wallahi, hii ni haki kubwa mwanamume amepewa, yeye ndio mfalme katika nyumba ile, na mwanamke imefungamanishwa pepo yake hapo, asije akajiona unyonge, mimi nimefanywa kama mateka, ndio pepo yako iko hapo.
Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha wa hafidhat farjaha qila laha yawm alqiyama udkhuli aljannata min ay abwabiha athamaniya shi'ti. Mwanamke akifanya haya manne ndio pepo yake imefungamanishwa hapa. Akiswali swala zake tano kwa ukamilifu, akafunga mwezi wake wa Ramadhani vizuri, akamtii mume wake, ndo hapa ndo kwenye haki ya mume vizuri, akisema yes yes no no, katika yani fi maaruf kama wanavyosema wanavyuoni, atiiwe mume katika mambo ya wema yasiyokuwa ya kumaasi Allah tabaraka wa taala, na akahifadhi utupu wake asiuone akauchezea yoyote asiyekuwa mumewe, basi ataambiwa siku ya Kiyama, ingia peponi katika milango nane hii, wowote ule utakao wewe. Mambo manne tu, pepo yake imefungamanishwa hapo. Tayib, hii ni haki kubwa aliyopewa mwanamume, lazima mwanamke aifahamu. Asipoifahamu aweza kumnyima haki zake. Mume anamwamrisha hivi na yeye asema hivi. Yani wallahi magomvi katika familia yanaanza hapa. Mume apewe haki yake. Yani mwanamume anasema na yeye mwanamke anasema. Mwanamke anasema hivi na mwanamke anasema hivi. Haya katika familia yapo. Wanataka wanawake nao wawe juu, hususan wanawake wenye vijisenti senti kidogo hivi. Oh, wanaume wamepata tabu katika hapo. Haya, tuje upande wa pili. Mwanamke naye ana baadhi ya haki zake. Haki yake ya kwanza, mwanamke katika masala ya ndoa apewe mahari pale unamuoa. Hii ni haki yake. Usije ukaoa tu kama mbebeba zigo la kuni, ukachukua huo mzigo wa kuni unalipiwa. Sasa kwa mke anayekwenda kukupa usingizi, anayekwenda kukustarehesha, unakwenda kula kitu ambacho hakifanani dunia nzima utamu wake na tunda hilo. Huyu ndo anakupa hilo dude. Umeelewa vizuri? Ha, tena huyu vipi ukamchukue tu kama mbebeba zigo la kitu fulani? La, huyu unatakiwa ulipie kidogo. Hata kama ni shilingi 50 lipia. Hata kama ni shilingi senti lipia. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema wa atun nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake sadaka zao kuwa ni mahari kwao, ni mahari. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa fakuluhu hani'an maria. Yeye mwanamke akiridhia kwa mwanamme kuitumia mali ile ya mahari, basi sheria haimpatilizi. Fakuluhu hani'an maria, sikakuruhusu mwenyewe, haya ni mahari umenipa na kupa, haya mume wangu katafute mtaji wa biashara, basi hiyo ni ruhusa kwako. Lakini bila ya hivyo mahari ni haki yake, huna uwezo na fursa ya kuyafanya chochote. Hiyo ni haki ya mwanamke. Jambo la pili, na hapa pamefanya familia nyingi, jambo la kutoa matumizi ndani ya nyumba. Wanaume ni wabakhili ajabu, hawatoi matumizi vile inavyostahiki kutolewa ndani ya nyumba zao, katika upande wa chakula, katika upande wa mavazi, katika upande wa malazi, hawafanyi vya kutosha. Na tunasema kila mmoja anatakiwa kufanya kwa haki ya uwezo aliopewa na Allah tabaraka wa taala. Wanawake wananungunika. Allah tabaraka wa taala anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, lazima atoe matumizi yule mwenye maisha mazuri kwa kiasi cha maisha yake aliyonayo. Hakuna kufinya. Allah kakupa riziki, toa kwa wingi. Mpe mwanamke avae, ajisikie na yeye ni mwanamke, anakwenda mbele za wanawake wenziwe amevaa kwa kiwango cha mali alionayo mumewe. Sio mumewe ana uwezo, yeye anavaa ovyo ovyo. Hapana. Yunfiq dhu sa'atin min sa'atihi. Na kula vile vile iliwe ndani ya nyumba kwa mujibu wa uwezo wa mume alionao. Mwenyezi Mungu anapenda. Mtume anasema inna Allaha yuhibbu idha an'ama 'abdan an yara athara ni'matihi. Mwenyezi Mungu anapenda anapomneemesha mja aone ile athari ya neema yake. Akikupa kipato ataka kuona unavalisha vipi nyumbani, unawalisha vipi nyumbani. Sio kakupa kipato alafu anakuambia ha, kumbe nimekupa alafu hujui kukitumia. Wallahi anaweza kukiondosha, wenzako anakihitaji hichi, akakipeleka kwa mwingine huko. Anayejua kutumia na kudhihirisha, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, anayeweza kutumia vizuri. Kwa hivyo liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizqu, na yule ambaye riziki yake itakuwa ni ndogo, Mwenyezi Mungu kampunguzia riziki, basi falyunfiq mimma atahu Allah, naye atoe matumizi kwa kiasi kile ambacho Allah tabaraka wa taala amempa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah hailazimishi nafsi isipokuwa kwa kile kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala amempa. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, Allah tajalia baada ya uzito katika maisha yenu utakuja wepesi. Toa, usifanye ubakhili. Hii ni haki ya mke kuipata kwa mumewe, hata kama mwanamke huyo ni raisi, mume ndo mwenye haki ya kumlisha. Labda ajivue mwenyewe, amwambie mume wangu, leo usipate tabu, Kabisa kwangu mie, mimi nitajishughulikia mwenyewe, haya masala mengine mbali. Lakini hata awe bilionea vipi, mume ndo anastahiki kumlisha mke yule kwa kiasi cha uwezo wake, kumlisha, kumvisha, kumpa malazi. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu iliyopo juu ya mumewe? Mke anastahiki kupata nini kwa mumewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, antut'imaha idha ta'imta, mlishe mkeo unapokula, sio wewe unakula yeye analala njaa. Haya ni matumizi lazima yapelekwe nyumbani. Wataksuaha idha ktasaita, na umvishe pindi wewe unapovaa, au katika riwaya imekuja idha iktasabta, pindi unapopata pesa, chumo la kuweza kununua mavazi, na yeye umpatie vile vile. Wala tadrib alwajh, wala usije ukapiga kwenye uso wa mkeo, usipige usoni, tafuta sehemu za nyama nyama, mikono, mapaja, tia kofi. Wala tuqabbih, wala usiwe na tabia kumlaani mwanamke. Qabbahakillah, qabbahakillah, Mungu akuhari, Mungu akulani, Mungu hivi, mwanamke gani wewe? La, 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 la tuqabbih. Mtume sasa, hii ni haki ya mke, zungumza naye kwa maneno mazuri. Wala tahjur illa fil baiti, wala usimhame mwanamke isipokuwa ndani ya nyumba. Ndio kashafanya hilo kosa, ipo sheria ya kumhama. Kuna baadhi ya wakati ni adabu mwanamke, kwa sababu unajua mwanamke ana ladha kubwa zaidi katika tendo la ndoa kuliko mwanamume. Imekuja katika riwaya ambayo ni dhaifu, baadhi ya maulama wanaidhofisha, fudhilat almar'atu ala arrajuli bi 99 juz'an min alladha, mwanamke ameongezewa kumpita mwanamume mafungu 99 ya ladha katika tendo la ndoa. Ile starehe unaiona wewe ile ni moja ile, mwanamke anazo ngapi? 99. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika njia za kumtia adabu, mnyime ile starehe. Waweza ukamtia wazimu mwanamke kabisa, waweza ukamtia wazimu kwa kumhama. Lakini kuna baadhi ya wanawake wengine subhanallah, yani wewe kulala kwako chini aweza kuambia mume wangu, mbona wapata tabu hapo kulala hapo chini kwenye taizi, utaumia mbavu bure. Ukumbini kuna sofa sets, kuna majlis, kalala ukumbini kule, ukumbini kabisa, ruhusa mume wangu, mke wangu, ndio kalale kule mako. Hata ukilala hapa naona utakuwa ni bana bana kuchati. Wako baadhi ya wanawake hivyo, yani si funzo kabisa, yani ni wewe sasa ndo unaubana huko, unajirana na baridi hizi za Nairobi, yani wewe sasa unaweza, kwa maana kuna wanaume wengine hawajiwezi, tuambizane ukweli, sio? Hili jambo la kumhama mwanamke, yeye anasema hii yani hajiwezi maskini. Hebu kun qawiyan, wakati mwingine kuwa na nguvu kidogo, vumilia kidogo ili umtie adabu. Lakini hiyo adabu ikija ukiona inakupata wewe, tafuta suluhisho jingine, maana inaweza kageuka kwako wewe adabu vile vile. Mke mmoja nayo ni matatizo, mke mmoja ni tatizo nayo vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala wa haqquhunna alaikum, tambueni haki za wanawake zilizopo juu yenu, an tuhsinu ilaihinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna, muwafanyie wema katika kuwavisha mavazi ya stara yenye kuwapendeza na kuwalisha chakula kizuri ambacho kinalingana na uwezo wa mume alionao. Hii ni haki, na mwanamke akikosa haki hii ndio unaweza kukuta baadhi ya wakati mwingine mwanamke anatoka ndani ya nyumba. Sio wanaume mabakhili, aweza kwenda kutafuta mahitajio yake kwa wanaume wa nje. Akampata mtu akamdanganya, akampa senti mbili za kumvisha au kumlisha vizuri. Ya Rabbi, umekosa mke wewe. Wewe una uwezo lakini unafanya ubakhili, basi akapatikana mtu mwenye kujua kuhudumia. Waliyadhu billah, Allah tuhifadhie familia zetu. Akapatikana mwenye kujua kuhudumia, akahudumia, tahamaki wewe uliza tu, upata wapi? Ndio wajijua kwamba wewe hutoi. Sema usiwe na wasiwasi mume wangu, vile visenti viwili vitatu unavyonipa mwenyewe nacheza upatu, au sio? Upatu mwajua? Acheza upatu, basi mwenyewe nanunua vidira. Kumbe ana bonge la upatu huko chumba cha pili huko kubwa la kuweza kumnufaisha. Haya ni katika mambo yenye kuharibu haki. Na mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mume wangu mimi ana uwezo lakini hahudumii vizuri katika nyumba. Je, na uwezo wa kuchomoa kidogo kuchukua? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, je, chukua kinachokutosha wewe na mwanao. Chukua kinachokutosha wewe na mwanao kwa wema kabisa. Karuhusiwa mwanamke akigundua mume wangu ana uwezo halafu ni mbakhili, Aruhusiwa achomoe kidogo, na hii haijapewa go ahead kwamba tuwe tunafuga wizi ndani ya nyumba. Maana kuna wanawake wanaweza kutumia hiyo, yani mawaidha yote haya mwanzo mpaka mwisho inaweza kwake yeye si kitu hapa, kwamba nimepewa fursa ya kuchukua. Kwa hiyo ikawa tena kila siku hatuoni, mbona nilibakisha, kashachukua tena. Akiambiwa anatoa na hadithi kabisa, Mtume kasema la tena, kaambiwa achukue bil ma'ruf, kinachokutosha wahitajia, wajua mume wangu uwezo anao, chukua kile cha kwenda kusolve hitajio lako wewe na nani, wewe na mwanao. Mtume swalla sallam ameruhusu hilo. Kadhalika mwanamme, mwanamke, naona time ya adhana inafika 2 kamili, sio? Basi tuadhini kwanza, alafu tuone tutafanyaje inshallah. Tumefika katika haki ya pili. Baada ya haki ya kwanza tumesema mwanamke ni haki yake kupewa mahar, haki yake. Pili, matumizi. Ni wajib kwa mwanamme kutoa matumizi ya ndani ya nyumba, kumlisha mwanamke, kumvisha mwanamke, pahala pa kulala, na vyote hivi vilingane na uwezo alionao, vilingane na uwezo alionao, asije akalazimisha kuvuka mipaka ambayo Allah tabaraka wa taala akumpa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwenye kile kile ambacho amekipa. Allah anajua udhaifu wako, basi peleka mambo kwa udhaifu wako vile vile. Jambo la tatu katika haki ambayo mwanamke lazima aipate kwa mwanamme, tumefeli wanaume wengi kwenye husnul muashara, kuchanganyika naye, kuishi naye kwa vizuri, kumpa faraja mwanamke mpaka awe anasubiri, mbona mume wangu harudi? Atazama saa tu, mume wangu uko wapi? Mume wangu uko wapi? Yani ana faraja kumsubiri king arudi ndani ya nyumba. Wallahi kuna baadhi ya wanaume kwa ile suul muashara walionayo kwa wake zao, wake zao wanatamani wasirudi ndani ya nyumba, na wakipata taarifa tu kwamba wako njiani wanarudi, mwanamke asema la ilaha illa Allah, ya rabbi ya rabbi, allahumma sallim, allahumma sallim, allahumma sallim, anarudi, ya rabbi, allahumma sallim, allahumma sallim. Nani huyo? Ni mumewe ambaye analala naye kitanda kimoja. Kuonyesha kwamba kuna wanaume wana maneno mabaya, maneno makali, matusi, vipigo kwa wake zao, hawawapi furaha wake zao. Wallahi ile kuishi naye vizuri ukambembeleza mpaka akajihisi kwamba nimeolewa na mwanamume kweli kweli, mbele za watu asema mume wangu huyo anakuja. Wallahi ni haki yake mwanamke hii. Umemtoa kwao, huyu alikuwa na ndugu zake wanacheka, wanakaa wanazungumza, leo umemuoa umekuja kumweka ndani peke yake, na pengine hujapata naye mtoto, kwa hiyo yuko anakusubiri wewe tu urudi. Leo hii tena unamfanya kwamba anaomba dua usirudi. Wallahi unamdhulumu. Tunawadhulumu wake zetu sisi. Asema Allah tabaraka wa taala, waashiruhunna bil ma'ruf, changanyikeni, ishini na wanawake kwa wema. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mtachukia kwa wanawake baadhi ya tabia, labda ana udhaifu fulani, fa asa an takrahu shay'a, huenda ukachukia tabia fulani, jambo fulani, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na kumbe Mwenyezi Mungu akajalia ndani yake khairi nyingi. Wewe kinachokufanya wewe uwe mkali kwa mwanamke, labda kupika kwake mapishi kidogo si mazuri, au labda dhaifu lolote atakalokuwa nalo mwanamke. Wanawake ni madhaifu sana kuliko wanaume, viumbe wote ni madhaifu, lakini wanawake wamezidi. Kwa hivyo kwa dhaifu fulani la kimaumbile la kitabia unaloliona kwa mwanamke, eti hilo ndo likawa linakufanya wewe umnyime yale maisha mazuri, mchanganyiko mzuri, furaha ya ndani ya nyumba, mazungumzo mazuri, mpaka anaogopa kukwambia kitu. Ataka kukwambia jambo lakini anafikiria mara tatu, nimwambie vipi? Maanake huyu akiambiwa hebu mbona hunioni wewe? Tuko hivyo sisi. Wakati mwingine hata mimi nazungumza hapa, nazungumza kwa experience, tuko hivyo wanaume. Wakati mwingine una stress yako, unasoma nini, mwanamke anakuja, basi unarembea maneno, wewe hunioni hapa mimi nasoma, au hunioni hapa hivi na hivi na hivi. Lakini hatustahiki kuwafanyia hivyo wanawake. Kabla ya kujibu, watakiwa utafakari, ananifanyia mazuri mangapi? Ananifanyia mazuri mangapi? Ananipikia huyu, ananifulia huyu, kikubwa zaidi ananipa starehe ya hali ya juu. Nikiwa na starehe naye mimi huyu, shahawa zangu nazitoa kwa starehe ya hali ya juu. Hili ni kubwa mwanamume atakayefikirie kwa mwanamke. Basi hajibu kakera kweli, lakini wakati mwingine unakuja chini. Basi anasema unaweza ukachukia baadhi ya mambo, Lakini Mwenyezi Mungu akajalia kheri kubwa, mwanamke yule akakuzalia watoto wazuri, akakujalia ukawa na faraja ndani ya moyo wako. Na katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yafruku mu'minun mu'mina, la yafruk mu'minun mu'mina, asibughudhi, asikere mwanamme mu'min kumbughudhi mu'min wa kike. Anasema in kariha minha khuluqa radhiya minha akhar, ikiwa mwanamme atachukia kwa mwanamke baadhi ya tabia, basi ataridhia nyingine. Vumilia madhaifu haya alionayo mkeo kwa upande huu, biidhnillahi atakuridhisha kwenye mwingine. Isiwe madhaifu yake ndio yakakufanya wewe uishi naye uchanganyike naye kwa mchanganyiko mbaya. Kwa hivyo hii ni haki ambayo mkeo anastahiki kuipata kutoka kwako. Ukimnyima hiyo, wallahi umemdhulumu, na mbele ya Allah tabaraka wa taala atakwenda kuitafuta haki hiyo. Wallahi masikitiko makubwa sisi wanaume, katika sababu zenye kupelekea kuharibika ndoa, tuna bashasha nzuri kwa marafiki zetu. Nje tunazungumza na watu, tunacheka, tunaangalia mipira. Wallahi kuna baadhi ya wanaume wakirudi ndani ya majumba yao, bashasha hakuna, wamekuwa ni wakali. Huku nje sasa hivi ilikuwa naagana na marafiki vizuri, basi tuonana kesho inshallah, mazungumzo vicheko vizuri. Akiingia ndani ya nyumba yake amekuwa ni mkali kabisa kabisa, kwa sababu ya madhaifu fulani alionayo mke wake. Haraka, nitakuacha sasa hivi, si kwa nini imekuwa wewe? La, haifai kufanya hivyo tena, wala jambo la kufikiria talaka hatutaki kufikiria sisi, lakini sisi tumeziweka mbele talaka. Tumesahau kwamba Iblis la'natullah alayhi, Mtume sema katika riwaya, Iblis makao makuu yake ana arshi yake katikati ya bahari, kisha anatoa majeshi yake yanakwenda kupoteza watu, kisha wakirudi wanaleta feedback. Wewe umefanya nini? Sema mimi wallahi leo nimempeleka mtu mpaka kalewa leo. Nzuri, kaa pembeni, hujafanya kitu. Umejitahidi. Wewe? Mimi leo nimemfanya mtu kaacha swala. Umejitahidi, kaa pembeni. Wewe? Wanaleta yule atakayemwambia mimi leo nimeachanisha mke na mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu ndio atakayemvuta karibu akamwambia, he, anta faalta, wewe sasa umefanya kweli kweli, njoo. Anamchukua, anavu taji yake ile, anamvisha yule aliyeachanisha mke na mume. Na sisi tumeziweka talaka mbele kweli kweli. Wallahi ni jambo lenye kumghadhibisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni haki ya mwanamke kupata maamiliano, maneno mazuri kutoka kwa mumewe. Kadhalika katika jambo la mwisho ambayo ni haki ya mwanamke kuipata kwa mumewe ni mwanamme kumhifadhi mkewe, hishma, stara ya mkewe aihifadhi kama anavyohifadhi kitu kikubwa cha thamani ambacho yeye anakimiliki. Gari yake, nyumba yake, gari yake hataki hata ichoneke kidogo. Wallahi mke anastahiki kuchungwa kuliko chochote cha thamani duniani. Mke wako wewe asionekane na mtu. Anapataje mtu fursa ya kumuona mkeo? Yani hiyo inatakiwa ikukoseshe usingizi. Aona mkono, mguu, kadha, uso, kadha kadha kadha. Wallahi ni jambo la kumkosesha Muislamu usingizi. Yani hii ni haki ya mume, mke kuidai kwa mumewe. Mume wangu nionee wivu, hebu niengeenge. Ni haki yake hiyo, atakiwa aidai. Mbona we mume wangu hivi tunafatana hivi, wala huna hukasiriki watu wakinitizama hivi na nini? Iko hivyo. Lakini sisi wanaume tuko wapi na hayo? Tuweza sisi ndio tukawa tuambia wanawake, wewe sasa umepitwa na maendeleo, mimi tena una tabu hata kufuatana na wewe sasa njiani. Yaani upo upo tu, wenzako za bomba ile, za bomba, za mashine ile, za mashine ile. Wewe upo vile. Sijui atanisibiwa na shetani gani mimi mpaka nikaoa mke huyu. Wako wanaume hao wajinga kiasi kama hicho. Wallahi mke ni haki yake kudai kuonewa wivu, kudekeshwa na mumewe, ni haki yake. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunamalizia, Mtume asema thalathatun la yadkhuluna aljanna, kuna watu watatu hawatoingia peponi. Wa kwanza mudminul khamr, mtu mwenye kudumu kunywa ulevi. Wala aqu liwalidayhi, na mtu mwenye kuasi wazazi wake wawili. Walmar'atu wala aqu liwalidayhi wadayuth, na jana dume lisilokuwa na wivu, mwanamme asiyekuwa na wivu. Alladhi yuqirru alkhubtha fi ahlihi, Ambaye anakiri uovu, uchafu kutoka kwa mkewe. Mkewe hajichungi, hana stara, anazungumza na wanaume ovyo, anachanganyika na wanawake na wanaume ovyo, na yeye analijua hilo na anakiri, wala hasemi lolote, hana wivu hata kidogo kwa mkewe. Huyu hendi peponi. Hadi youth, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala yubali man dakhala ala ahlihi, wala ye hajali ni nani kaingia kwenye nyumba au mazingira ya mkewe, ni mwanamme gani amekwenda katika mazingira aliyopo mkewe, ye hajali kabisa, wala roho haimruki kwamba huyu ni mwanamme anakwenda kuzungumza au kadha kadha na mke wangu, hajali. La, ni haki mwanamke anatakiwa ipate. Si ndio umekwenda naye hospitali, daktari ni mwanamme, ni haki mwanamke ahisi sasa kwamba mimi nina mume, nakuja huko huko kwenye chumba cha daktari huko. Daktari wengine anakwambia, maana kuna madaktari wengine wakiona wake wanawake wenye kujihifadhi, wenye kuvaa hijabu, wanahamu waone sura zao, wanahamu, ndivyo walivyo. Kuna baadhi ya watu makhabithi kweli kweli, wanakimbilia haraka haraka, hapa watakiwa upandishe nikabu hapa. Haya, siku hizi basi kuna barakoa, bado huoni sura ya mke wangu, naambia avaa barakoa. Basi anatafuta mpaka ile njia ya kumwambia vua barakoa, corona ishakwisha hii, basi hivyo atafuta njia za kumwambia vua barakoa nikuone. Basi mwanamume amwambia, wewe baba unamfuata popote tu anapokwenda huku, hujui kama chumba cha daktari? Ndio huyu mke wangu. Kwani wewe una kipi unachoweza kuona kwa mke wangu ambacho mimi sina uwezo kuona? Sina kuja tu kusimamia kuona mke wangu anavyotibiwa. Lazima uwe mkali kidogo, mpaka tena uitiwe security, mtoni mtoni, hayo mazingira mengine tena. Lakini ushafanya juhudi yako kwamba kulinda ile heshima ya mkeo. Na katika lugha ya Kiarabu mke pia huitwa hurma. Hurma ni heshima yako ile. Ikichafuliwa chafuliwa ovyo ovyo, maana umevuliwa wewe heshima yako. Vuliwa heshima yako. Kwa hivyo hii ni haki ya mke kuipata kutoka kwa nani? Kuipata kutoka mumewe. Amuonee wivu kweli kweli. Lakini wapi? Ndugu zangu wa Kiislamu, wallahi haya ni mengi. Wala sijafika popote katika maudhui ambayo nilikuwa nakusudia kuizungumza. Lakini kwa ufupi, ndugu zangu wa Kiislamu, mwanamme ana haki zaidi ya kulinda bashasha, furaha ya mke wake na watoto wake. Imepokelewa riwaya kwa Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu, alimwambia mkewe, idha raaitini ghadhibtu, pindi utakaponiona mke wangu mimi nimeghadhibika. Angalia maisha ya ndoa haya, angalia maisha ya ndoa haya. Ukiniona mke wangu mimi mumeo nimekasirika, faraddini, jitahidi kutafuta kila njia ya kuniridhisha, nibembeleze, niingize huku, nitolee huku. Wa idha raaituki ghadhibti, na mimi nikikuona wewe umekasirika mke wangu, radhaituki, mimi nitakuridhisha wewe. Wa illa lam nastahib, na bila ya hivi hatuwezi kusuhubiana katika maisha mazuri. Yani mimi nikikuona wewe upo katika majonzi nisijali, au wewe ukiniona mimi nipo katika majonzi niwe mimi sijali. Yani hatuwezi kusuhubiana katika maisha kama haya. Kila mmoja awe anajali hisia za mwenziwe. Amekasirika mme wangu, anakwenda atafuta kila njia. Amekasirika mke wangu, atafuta kila njia. Lakini familia zetu haziko hivi. Mtu anaweza akamwacha mwanamke na majonzi, au mume akawa na majonzi, na wala mwanamke asijali au mume asijali kwamba mimi ndo natakiwa kucheza position ile ya kuweza kurekebisha nafasi ile. Ndugu zangu, kuna mengi ya kuzungumza kuhusiana na mambo ya kifamilia, lakini kwa ufupi tuifungie maudhui yetu kwa kusema ni kwamba misingi ambayo inajengeka juu yake familia bora ya Kiislamu, jambo la kwanza, tusioe tu ovyo ovyo, tuchague wake. Hili jambo la kwanza la msingi sana, kwa sababu hao ndio tunakwenda kuanzisha nao familia. Jambo la pili ni kuhakikisha malezi yetu kwa kile kizazi kinachozaliwa tunayakitisha, yanakita sana katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Na jambo la tatu ni kutambua kila mmoja katika waume na wake haki ambazo kila mmoja anastahili kuzipata kutoka kwa mwenziwe. Kwa kupitia haya na mengi insha Allah tutakuwa mkiasikia kwa wanavyuoni wengine. Sisi tumejaribu kugusia tu baadhi yake, sababu maudhui hii ni pana, ni maudhui refu. Wanavyuoni wameiandikia vitabu mustaqilla venye kuizungumzia maudhui hii tu, yani huquq baina azawjain. Insha Allah fi hadha kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Naona muda nilopewa umekwisha, umemalizika kabisa kabisa. Kwa hivyo acha tusitopie hapa insha Allah. Pale ambapo tumepatia ni kwa tawfiki ya Allah tabaraka wa taala, na tulipokosea ni katika mapungufu yetu ya kibinadamu. Insha Allah tutasameheana. Tuombe Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una Ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وأجنبنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.